Kwa hiyo waliposema ni unyakuo ni Septemba, mjumbe alikuja kunithibitishia hiyo. Mjumbe wa Mungu alikuja kunithibitishia hiyo, akaniambiaje? Umetumwa kutengeneza njia ya Kristo kwa ajili ya unyakuo. Hujaja kutengeneza njia za watu kwa ajili ya mafanikio. Yaani injili ya maneno mazuri. Umekuja katika kuwasafisha watu, kuwaokoa watu. Si katika injili ya pokea gari, pokea muujiza. Kusafisha njia, kuondoa uovu, kuwatakasa katika kweli. Akaniambia kazi uliyopewa 2022, 2024, 2025 inaenda kuisha. Maanake unaenda kumaliza kazi uliyopewa inakaribia kuisha. Kazi sijapewa 2022, sawa. Kazi imeanza 2020 mpaka 2025. Maana yake ni mapigo matano, hukumu tano, mihuri mitano, tarumbeta tano, funguo tano. Sawa. Lakini alisema 2022 na 2024 na 2025. Maana yake kwa nini amefanya hivi? Maana yake kupata ile miaka mitatu na nusu. Maana kupata miaka mitatu na nusu. Na katika hiyo 2022 na 2024 na 2025 ni katika kupata hesabu ya tarehe 22 na tarehe 24, tarehe 22 mpaka tarehe 24 2025. Wanasema kizazi cha nyoka kinataka ishara, hakitaipata ishara isipokuwa ile ya Yona. Mnataka miujiza, tunataka Nabii Musa, mbona tuioni miujiza? Mbona tuonyeshe miujiza? Hamtaipata isipokuwa ile ya Yona. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu ameweza kusaidia, ameweza kutusaidia ili tuweze kufikishia ujumbe vizuri, na leo nimeweza kubahatika kupata studio kidogo ya kuazima, sio ya kwetu, tumeazima kwa muda kidogo, kwa muda huu. Amen. Tunakusii kuhusu ujenzi wa hekalu. Ili kujenga hekalu kama tulivyosema, ni wakati wa kujenga hekalu kwa ajili ya wakati ujao. Kwa hiyo tuko katika mpango huo kwa ajili ya kujenga hekalu la Kristo, na tuko katika hatua ya kubeba sanduku la agano. Amen. Tuko tunaibeba sanduku la agano na wana wa Lawi ambao wamejitokeza kwa dhati kubeba sanduku la agano mpaka pale ambapo Mungu atakapokuwa amelifikisha. Na niseme tu kwamba tumeshalifikisha. Kwa hiyo wana wa mbali, wana wa makabila, wana wa mataifa nao inawapasa kujitakasa kwanza ili waweze kulipandisha mahali palipoandaliwa, kwa sababu wakati wa kulibeba, kulitoa porini, kulileta, wana wa mbali hawakujishughulisha, isipokuwa wana wa Lawi ambao walipewa kubeba kwa sadaka zao na kwa kujitoa kwao. Na sasa limefika wana wa mbali, kwa sababu hawakujishughulisha, kwanza inabidi wajitakase kwanza, watubu, kwa makosa yao, alafu kisha walipandishe mahali panapohusika. Amen. Sanduku la agano uliona ni sanduku lile linalobebwa zamani na Israeli, lakini sasa ni mtu, naye ndiye mjumbe wa agano, naye ndiye wale mashahidi wawili, naye ndiye yule mwanamke mwenye jua na mwezi aliyevikwa jua na mwezi na nyota 12 kichwani mwake, ambaye joka anashindana naye. Ndiyo sasa vita ya Mungu na shetani mbinguni ndio inaendelea sasa, kwa sababu unyakuo unakaribia na joka yuko kuzuia watu wasinyakuliwe, kuzuia watu wasiabudu ili wakose kuwa moto wawe baridi, ili siku ya unyakuo wasikutwe. Sasa kama mjumbe wa agano ndiye wale mashahidi wawili, ndiye Nabii Musa, ndiye yule mwanamke mwenye jua na mwezi kwenye miguu yake na nyota 12 kichwani mwake. Je, kama hiyo ndio anayepambana na joka, anashindwa kujua unyakuo, anashindwa kupa taarifa kuhusu unyakuo eh? Tumepiga tarumbeta, tumesema sana, mwenye kusikia amesikia, asiyesikia abaki hivyo hivyo. Sawa. Unyakuo unakuja. Ndio maana imenibidi kuwazima studio ili nizungumze vizuri. Amen. Katika hesabu za 2666 nimekwambia 2666, lakini ni unyakuo. Lakini wakati nikipiga hesabu hizo nilipata kujua kwamba mwaka 2000 ya Y2K waliosema mwisho wa dunia wakasema ni unyakuo, ilikuwa sahihi, lakini hawakujua kama kuna miaka mingine inaendelea mbele. Umeelewa? Hawakujua kama kuna miaka mingine inaendelea mbele. Kwa hiyo hili la unyakuo mwaka wa 2000 lilikuwepo, isipokuwa Mungu alikuwa hajaniruhusu kulizungumza kwa sababu alikuwa amelifunga. Sababu kuna vitu vingine huruhusiwi kufunuliwa mpaka ufike hatua fulani. Yaani kuna hatua unatakiwa uvuke. Kama nilivyokuambia, kila tunaposhinda tunachukua barua, tunachukua hiki, tunachukua hiki, tunafunuliwa haya na haya na haya. Sasa tumekufunulia mafumbo mengi sana mpaka sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo unyakuo wa Septemba ni sahihi na Mungu ametumia watoto, kwa sababu wachungaji wanasema hawajui siku wala saa. Maanake wachungaji wako kimwili, hawako kiroho. Ndio maana hawajui siku wala saa. Watoto wadogo wako kiroho zaidi kuliko watu wazima. Ndio maana Mungu anatumia watoto sasa hivi katika ile kweli yake, ili watu waamini. Mungu ameamua kutumia watoto, sababu watu wazima watasema hakuna jua siku wala saa. Hata wachungaji wakiambiwa, Mungu mwenyewe akiwaambia watasema umesema hakuna jua siku wala saa. Kwa hiyo wakati unyakuo unatakiwa utokee mwaka wa 2000 wa Y2K, maana yake Moses Kulola ndio alipewa kufanya uamsho, na Moses Kulola alikuwa ni mchungaji, sio nabii, lakini kulikuwa na nabii nyuma yake ambaye huyo nabii sasa ndio alitakiwa kutimiza agano, lakini huyo nabii hakulitimiza agano, na ndio maana unyakuo ukafanya nini? Ukasogezwa mbele. Maana huyo nabii hakutimiza agano, lakini Kulola akaenda na uamsho ule ule. Nafikiri ukisikiza jumbe za Kulola, Moses Kulola, utasikia anasema kwamba muda umekaribia, unyakuo umekaribia, Bwana anakuja. Ulisikia? Yaani ni mafumbo yote mimi nakufunulia sababu ya kusogezwa muda mbele. Mjumbe aliyepewa wakati ule, nabii mjumbe aliyepewa wakati ule hakufanya lile kusudi la Mungu. Na ndio maana mnaambiwa kanisa muombe sana ili huo unyakuo utokee. Usipotokea, nyinyi ndio mtakao hukumiwa. Kanisa ndio litakalo hukumiwa, kwa sababu kuona hawaoni na kusikia hawasikii. Yaani wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Kila siku tarumbeta zinapigwa, kila siku jumbe zinatolewa, lakini wao wameng'ang'ania, hakuna ajuaye siku wala saa. Wakati andiko wanalo kabisa, wamepewa kabisa andiko, soma.
Ukisoma Danieli 9 mstari wa 24 mpaka 26 anasema hivi: na katika yale majuma 70 yaliyoamriwa juu ya watu wako wakati wa mwisho, ndipo atakapotimizwa mambo haya. Na baada ya majuma 70 kutakuwa na majuma 60 ambayo ndipo itakapojengwa hekalu ya yule Masihi mkuu, ambalo litakaa katika majuma 60 ile hekalu, na mwisho wa majuma 60 litavunjwa vunjwa, na ndio ule mwisho wa mambo yote. Umesikia? Ule mwisho wa mambo yote. Majuma 60, ukipiga hesabu vibaya utasema hekalu ni lile la Sulemani la Israeli, kitu ambacho sio kweli. Hekalu la Sulemani halikujengwa katika majuma 60 wala halikujengwa katika majuma 70. Baada ya majuma 70 kuisha ndipo litajengwa hekalu la mwisho ambalo litajengwa katika majuma 62. Na ndio maana unaona Israeli anahangaika kujenga hekalu sasa hivi, sawa, katika majuma 60. Lakini lile hekalu la Sulemani haliko katika majuma 70. Amesema baada ya majuma 70 watu wako wa mwisho, kizazi cha mwisho, baada ya majuma 70. Maana yake baada ya 7,000 ambayo ni siku 7 kwa Mungu, ambayo ni sabato mbinguni, ndiyo atakapotokea. Sasa hivi tuko kwenye 7,000, yani ukichukua 5,500 ya Agano la Kale, ukichukua na 2,500 ya Danieli, kwa hiyo wakati wa Kristo, agano la Kristo ni 2,500, nusu ya agano la kwanza. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya wateule siku zile zikafupishwa, agano likapunguzwa, ikawa nusu ya kwanza. Kuja kwa Kristo mpaka leo ni 2025, maana yake bado 600, bado miaka 600. Kwa hiyo miaka 2000 hii lazima kuna tukio litatokea, kama walivyokuwa wanasema wakati ule, ndio hivyo, ila likasogezwa mbele kwa sababu yule aliyekusudiwa hakutimiza. Kama wakati wa Adamu mpaka gharika ilikuwa ni miaka 2022, 2212. Ikatokea gharika na dunia yote ikafutwa na maisha yakaanza upya. Baada ya hapo ukatokea unyakuo wa msalabani. Ndivyo hivyo, baada ya miaka 2000 kuna unyakuo unatokea, na baada ya huo unyakuo maisha yanaendelea, ndio ule mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo 2666 iko pale pale, wala hautaikwepa. Sawa. Isipokuwa unyakuo huu wa 2000 ni kutimia kwa 2000 kwa ajili ya unyakuo. Yaani manake kanisa la sita unyakuo unatokea, na ndio hili kanisa la sita inapaswa kunyakuliwa. Na kanisa la saba Laodikia ndio lile linalobakia wakati wa ziki kuu katika majuma 60 yaliyobakia, ambapo hekalu ndio linasimama kama mahali palipoandaliwa. Hekalu linasimama mahali palipoandaliwa kwa ajili ya watu wa Mungu ili wapate kuokolewa. Na shetani atakaporuhusiwa kuvunja hilo hekalu, maana yake ndio muda unakuwa umefanya nini? Umeisha. Sawa. Yohana anasema siku 1260, miezi 42, ukijumlisha miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, unapata miaka 7 ambayo ni majuma 70, ni siku 7, sawa sawa na siku 7. Sawa. 1260 na miezi 42, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Baada ya hapo ndiyo mambo yatatokea. Kwa hiyo ni miaka 350, 350, 3500, 3500, mambo hayo yatakapotokea. Kwa hiyo Yohana anasema mambo hayo yatatokea wakati wa mwisho katika juma la 70, ambayo ndio sasa. Kwa hiyo ukichukua 5500 ya Agano la Kale unapata sasa hivi tuko kwenye 7500. Kwa hiyo bado 500 ile ya Danieli haijakamilika. Bado 500 ile ya Kristo. Sawa. Sasa basi, kwa sababu mwanamke Nabii Musa yupo, mjumbe wa agano yupo, sanduku la agano lipo, mji mpya umeshashuka, kiti cha enzi cha Mungu kimeshashuka, na yote hayo hakuna anayeyaona, na ndio maana anapinga unyakuo haupo, hakuna jua siku wala saa. Sasa kwa sababu ya hayo, yule mwanamke mwenye jua na mwezi, aliyevikwa jua na mwezi miguuni kwake na taji 12 kichwani, yupo sasa anapambana na mnyama na joka, ambaye ndiyo mjumbe wa agano, ambaye ndiyo kanisa la mwisho. Sawa. Ndio maana watoto waliambiwa mfuate, lakini hawajui wanaambiwa mfuate nani, kwa sababu ni vipofu hawaoni. Kwa sababu ni vipofu hawaoni, ndio maana wanasema hakuna jua siku wala saa. Lakini yeye aliyetumwa anaijua siku na saa na anaithibitisha. Huo ujumbe wa Septemba 23 ulipotolewa, mmemsikia Angel, Uebert Angel alisema imeandikwa hakuna jua siku wala saa, lakini ukisoma Biblia vizuri unajua na utafunuliwa. Walio kiroho watakuwa wanafunuliwa na Mungu, atatuma wajumbe wake kuwaambia ni siku fulani, siku fulani. Ila wapumbavu walio kimwili ndio watasema hakuna ajuae, na wapumbavu ni wengi kuliko wenye. Kanisa halioni, wanafikiri ilivyoandikwa kwamba mashahidi wangu wawili watashusha moto, wanajua ni moto kutoka juu, hawajui kama ni moto ni maombi. Hilo ni fumbo na kufunulia kwamba kilichoandikwa pale watashusha moto na moto utawala, watashusha maombi. Sawa, sababu si juu ya damu na nyama, bali ni katika mwili. Eliya alishusha maombi, alishusha moto katika damu na nyama. Eliya alienda mtoni akawa analishwa na kunguru, na alivyotoka kulishwa na kunguru ndio akasema na ijulikane kwa watu wote. Akashusha moto akawachinja Baali wote na kuondoa ufalme wote wa giza uliokuwa unawatesa manabii wa Mungu. Katika Ufunuo anasema yule mwanamke mwenye jua na mwezi na nyota 12 akapelekwa nyikani apate kulishwa huko kwa siku, kwa miezi, kwa siku 1260 apate kulishwa huko. Na baada ya kutoka kulishwa huko atakuja sasa pigana na mnyama. Yaani kile kilichotokea kwa Eliya ndio kinachotokea kwa Ufunuo, au ndio kilichoandikwa kwa Ufunuo. Lakini huku si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa vita inayoendelea ya joka na mnyama ipo kiroho, katika ulimwengu wa roho. Joka na mwanamke wako kiroho, na ndio maana watu, kwa sababu watu wanategemea yale ya kumuona joka kwa macho yao ya damu na nyama ndio wasadiki, na ndio maana kwa namna hiyo wamepotea. Kwa hiyo waliposema ni unyakuo ni Septemba, mjumbe alikuja kunithibitishia hiyo. Mjumbe wa Mungu alikuja kunithibitishia hiyo, akaniambiaje? Umetumwa kutengeneza njia ya Kristo kwa ajili ya unyakuo. Hujaja kutengeneza njia za watu kwa ajili ya mafanikio, yaani injili ya maneno mazuri. Umekuja katika kuwasafisha watu, kuwaokoa watu, si katika injili ya pokea gari, pokea muujiza. Kusafisha njia.
Kuondoa uovu, kuwatakasa katika kweli. Akaniambia kazi uliyopewa 2022, 2024, 2025 inaenda kuisha. Maanake unaenda kumaliza kazi uliyopewa inakaribia kuisha. Kazi sijapewa 2022, sawa. Kazi imeanza 2020 mpaka 2025. Maana yake ni mapigo matano, hukumu tano, mihuri mitano, tarumbeta tano, funguo tano. Sawa. Lakini alisema 2022 na 2024 na 2025. Maana yake kwa nini amefanya hivi? Maana yake kupata ile miaka mitatu na nusu. Maana kupata miaka mitatu na nusu. Na katika hiyo 2022 na 2024 na 2025 ni katika kupata hesabu ya tarehe 22 na tarehe 24, tarehe 22 mpaka tarehe 24 2025. Umeelewa? 2023 tulipumzika, tukapiga tarumbeta juu ya mjumbe wa agano kujitambulisha baada ya kupokea tuzo ya mbinguni. 2023 ilikuwa ni kutoa utambulisho, na utambulisho wa mjumbe wa agano hauji bure, lazima dunia itatikisika. Sawa. Kwa yale ulioambiwa 2023 yanakuja 2027, wakati mjumbe wa agano anakuja kwa ishara ya Yona. Yale ya Dar es Salaam yanakuja 2027 kwa ishara ya Yona. 2022 matukio ambayo yametokea kiroho 2022, sawa, ndiyo yanayoendelea 2025 na 2026. Matukio yatakayotokea yaliyotokea kiroho 2023 ndiyo yatakayokuja kutokea 2027. Na matukio yaliyotokea 2024 kushuka kwa sanduku la agano ndio yatakuja kutokea 2028. Na matukio yaliyotokea 2025 kiroho ndio kutokea 2030. 2029, 2030. Upo. Kwa hiyo watu wanapokuambia unyakuo unakuja Septemba, ni unyakuo wa kiroho, uamsho wa kiroho kwa ajili ya unyakuo unaokuja na kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Watu watakaponyakuliwa inabaki hekalu kama mahali palipoandaliwa, mahali pa nyika. Wewe uliye kiroho, uliye kimwili hautajua siku wala saa, na endelea kukaa hivyo hivyo. Na tunataka ukae hivyo hivyo, usijue siku wala saa. Maana Yesu mwenyewe anasema wengine hawazijui siri za Mungu wala siri za ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu anaongea kwa mafumbo na anasema ili wengine wasiokolewe, kwa sababu wakiambiwa waziwazi watapona. Na kuna wengine Mungu anataka kwamba wasiokolewe. Yesu mwenyewe alisema. Kwa unyakuo wa Septemba mimi nilishaudhibitisha, kwa sababu ndiye mwanamke mwenye nyota 12 na ndiye nimeambiwa kazi ya kutengeneza njia ya Kristo ilishamalizika, nakaribia kuimaliza. Kiroho imeshaisha na sasa hivi inakaribia kuisha, kwa sababu sasa hivi tuko kaskazini, tunaenda kaskazini. Tumetoka magharibi tumekwenda mashariki, tumetoka mashariki tumeenda kusini, tumetoka kusini tumefika katikati ya msalaba, tukasimama kwanza kusubiri kama kupumzika. Na sasa tunatoka katikati ya msalaba tunaenda kaskazini, yani tunaelekea uliko utukufu wa Mungu sasa hivi. Yani hivi ninavyoanza sasa hivi, kile kipindi uliona tulinyamaza na nikaanza kuja kukwambia jamani, ujenzi wa hekalu la Kristo, ujenzi wa hekalu la Kristo. Watu wakapuuzia ujenzi wa hekalu, mwezi wa 7 ule ujenzi wa hekalu. Leo Septemba mnaambiwa unyakuo. Unafikiri nani ataenda? Ulisikia tarumbeta kwamba jenga hekalu. Ulisikia shetani ameshapewa funguo na mamlaka juu ya kanisa. Lakini ukiambiwa ni wakati wa mwisho, Ukiambiwa ni unyakuo unapinga. Shetani alifungwa katika ile miaka 1000 baada ya unyakuo wa msalabani, akafungwa minyororo. Na leo nakwambia ameshapewa funguo, amekwisha funguliwa. Jenga hekalu. Unapuuzia. Leo unaambiwa unyakuo, Septemba unapuuzia. Nakwambia okay, huo sio wa kiroho, wa kimwili, ni wa kiroho kwa ajili ya kimwili. Yaani hakuna tukio linalotokea katika mwili kabla halijaanzia rohoni. Kwa hiyo huo unyakuo unaanzia kwanza rohoni 2025, alafu unakuja mwilini. Sawa. Kama hutaona matukio yoyote katika ulimwengu wa roho 2025, haujui, basi hautajua unyakuo. Kama yanayofanyika 2025 katika mwili ni matukio ya mwaka 2022 na hukuyajua na mengine ukasahau. Hata tukiwekea jumbe za 2022, ukisikia tulivyoongea ni unabii ambao ndio unatimia sasa hivi, ndio mambo yanayoendelea sasa hivi. Kwa hiyo nikiongea leo 2025, haya ninayoongea utakuja kuiona natimia 2030, alafu utabisha. Na Mungu alikuwa ananionyesha, lakini sema nilikuwa sijaelewa. Sawa. Kwamba 2030 niliona kuanzia 2030 kwenda mbele hakuna neno la Mungu lolote duniani. Dunia imekuwa ukiwa, dunia imekuwa tupu, hakuna unabii wala hakuna neno lolote. Yaani dunia itakuwa ni fujo na ni vurugu duniani. Lakini mahali palipoandaliwa yeye alipopandaa ndipo patakuwa na uzima na maji ya uzima na neno la Mungu ndio litapatikana hapo tu peke yake. Ambapo wakati huo sasa, wakati unyakuo unatokea, mji mpya utakuwepo. Yaani mji mpya utashuka ndani ya Tanzania kama ilivyokuwa Yerusalemu. Yerusalemu wa zamani ni ule Yerusalemu wa zamani uliokuwepo pale wa kina Sulemani, ndio Yerusalemu wa zamani ule wa kina Daudi, alipotawala kina Daudi pale, ile ndio Yerusalemu wa zamani. Na Yerusalemu mpya ndio ule ulioshuka mbinguni kwa ajili ya kuwabeba watakatifu kwenda nao mbinguni, unyakuo. Kuna sisi Yerusalemu wa zamani ndio itakuwa Tanzania hii, alafu Yerusalemu mpya ni hiyo mji mpya utakaoshushwa. Kwa hiyo mji mpya utakaposhushwa katika nchi, ndipo mtaona mabadiliko katika nchi, yaani Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yafanyike kama duniani. Na ndio maana naambiwa Afrika na dunia nzima itakuwa ni mahali hapa pekee. Mji umeshashuka, kiti cha enzi kimeshashuka, lakini hamuoni. Shetani anapambana kweli kweli kushindana na kiti cha enzi cha Mungu, lakini hamuoni. Nasubiri kupewa maandazi ya upako, subiri kupewa keki za upako, vitumbua vya upako, hamuoni. Na unyakuo utafanyika katika mkoa ambao nimeagizwa. Kuna mkoa ambao unyakuo utafanyika, yaani kama kitovu cha unyakuo. Unyakuo unatokea duniani kote, lakini kuna mahali ambapo Mungu ndo ameweka kiti chake cha enzi, yaani kuna mahali ambapo Mungu, yaani kitovu, yaani chanzo au lango Tanzania. Na kuna mkoa ambao nimeambiwa, sitakwambia sasa hivi wala leo wala kesho, ila mkoa huo upo ambao umeandaliwa. Kati ya unyakuo wa msalabani dunia ilitikisika, dunia ilitikisika, ardhi zikapasuka, matetemeko inakuja. Lakini Israeli, Yerusalemu pale ndio palipoathirika zaidi, yani ndio palikuwa chanzo cha matetemeko, chanzo cha vitu vyote, ndio paliharibika. Je, lile shimo ambalo ardhi zilifunguka, Yesu akaenda kuwachukua watakatifu wanaoenda Israeli kutembea. Je, mlishawahi kuonyesha hilo shimo? Halipo. Kwa nini? Kwa sababu ilifunga. Ardhi ilitikisika, ilitetemeka duniani kote, ardhi zikaachia, Kristo akaingia, akafunga shetani na mamlaka zake, akaondoka, ikajifunga.
Ndio maana huoni mpaka sasa hivi. Tafuta hilo shimo ambao mahekalu yalivunjika na kutumbukia kama Sodoma na Gomora. Itafuta hutapata. Kama nilivyowaambia kwamba kuna hilo tetemeko, mimi nishawaambia hilo tetemeko litapita wapi na wapi na wapi. Nishawaambia kwamba litapita eneo hili na eneo hili, na ni tetemeko ambalo litakuwa ni kubwa, litakuwa ni korongo, bonde kubwa, litapita hapa, litatokea hapa. Nishawaambiaga. Na tetemeko la namna hiyo kuna nyumba inaweza kupona kwa ule mpasuko wake, kwa nyumba zilizopo maeneo hayo, kuna nyumba inaweza kabaki. Labda ile tetemeko la soft, tetemeko laini, yani linaenda pole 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 kama tulivyoona kutimia kwake kwa kiasi, ili mjue mnachoambiwa ni sahihi. Na nyumba tu zinabomoka bila sababu, labda ile tetemeko la hivyo. Lakini pamoja na hivyo tunaona nyumba zinabomoka, ile ya kutikisa kabisa. Amen. Mungu akubariki sana. Unyakuo ni Septemba kiroho. Septemba kiroho. 2030 ndio kimwili. Tuko kwenye hatua ya tatu, ya pili ya kuvunjika kwa sanamu. Kumbuka hilo. Hatua ya pili ya kuvunjika kwa sanamu. Ukimaliza hatua ya tatu ya kuvunjika kwa sanamu, nuru ya Kristo itaanza kuonekana. Nuru itaanza kuangaza. Hatua ya pili ya kuvunjika kwa sanamu ni vita kati ya Mungu na Shetani. Kama unavyoona sanamu ya Danieli ilivyovunjwa vunjwa na jiwe kula pembeni. Amen. Kulikuwa na falme na tawala za Nebukadneza na nini na nini, alafu jiwe likaja likavunja ile sanamu yote. Sisi tuko kwenye sanamu ya Tanzania, tuko hatua ya pili kati ya Mungu na Shetani. Kombora kutoka magharibi ni watu wa haki, watumishi wa Mungu, na kombora ndio jumbe za Mungu zinazotolewa, neno la kweli la Mungu. Kama ulitafsiri ni bunduki, ni wewe usiyejua kutafsiri. Kama tarumbeta hukujua kama ni sauti ya Mungu. Ni watu Mungu anawatuma walinzi wa mji wakatoe maonyo juu ya mji, juu ya hasira ya Mungu, na mengine hutayajua.